Disemba 15 mwaka 2024, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi shirika la utangazaji TBC Stephen Kagaigai amealikwa kuwa mgeni rasmi katika uzinduzi wa wimbo wa Dunia Ifurahi, kwaya ya Mtakatifu Vincent wa Paulo kigango cha Ngundusi.
Kristo tumaini letu. Kwaya Mtakatifu Vincent wa Paulo mpo? Kwaya mpo? Safi sana, safi nzuri.
Moja ya changamoto ambayo imewasilishwa na kwaya hiyo ni pamoja na kukosa akiba katika mfuko wa kwaya, ambapo Kagaigai amechangia kiasi cha shilingi milioni 1 kwa ajili ya kuwezesha mfuko huo. Kata.
Jimbo Katoliki la Rulenge Ngara, Parokia ya Ntungamo, Kigango cha Ngundusi. Risala ya kwaya Mtakatifu Vincent wa Paulo kwa mgeni rasmi. Uzinduzi wa video na audio ya wimbo mmoja unaoitwa Dunia Ifurahi, leo tarehe 15 mwezi wa 12 2024. Changamoto. Ndugu mgeni rasmi, palipo na mafanikio hapakosi changamoto. Changamoto kubwa kwa kwaya hii ni hali ya uchumi ya kila mwanakwaya kutokuwa nzuri, ukosefu wa mfuko wa kwaya ili kusaidia kutatua changamoto za kifedha kwenye kwaya.
Hongereni sana. Kwa kweli wimbo ni mzuri, mantiki yake safi. Nadhani siku ya siku ukiimbwa utafanana na siku yenyewe, au unasemaje hapo? Ya, kwa kweli kwaya hii sikumbuki kama ni hii au ni ile nyingine. Kuna kwaya ambayo hapa nyuma iliwahi kunishirikisha jambo hili. Nadhani ni hii. Ilikuwa ni hii ya Vincent. Eti mama. Nakumbuka tuliwahi kushirikishwa kwenye kwaya hii. Labda nirudie tena kwa majina, mimi naitwa Steven Kagaigai na huyu hapa ni mke wangu. Nilikuja kusali nadhani kwa mwezi uliopita, nilikuja mwenyewe, si yeye hakuwepo, alikuwa kwenye shughuli huko. Huyu mama ni mwalimu, alikuwa anafundisha, sasa amefunga, ndio mnaona sasa tuko pamoja kwa ajili ya shughuli hii muhimu. Sasa mara nyingine nilikuwa namsikiliza padri hapa wakati anahubiri, ukiwa na mke wewe nenda naye, ukiwa na mume nenda naye, si ndio jamani? Ukiwa na mke wewe nenda naye, huna sababu ya kutokwenda naye sehemu, hasa kwa jambo muhimu kama hili la linalohusiana na mambo mazuri kama ya kwaya yetu hii. Maana usipokwenda naye, kwa wale wanaume ambao hawapendi kuona wake zao, lazima saa nyingine tuwatilie mashaka kwamba kwa nini hutaki kwenda naye, kwa nini hutaki wamuone watu mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu. Hiyo nadhani sio tabia nzuri. Kwa mama, tuna jukumu, tumesikia kwaya hii wameeleza mambo mengi. Familia ya Kagaigai tutaleta shilingi milioni 1 kusudi akaunti yenu walau isome, iondoke kwenye zero iende kwenye milioni 1.
Lakini Kagaigai amekutana na mke wake, ambapo mke wake pia ameona aweze kushiriki baraka katika shughuli ya leo, ambapo ameahidi kuwashonea wanakwaya hao sare.
Baadhi ya waamini kutojiunga na kwaya kwa kuogopa gharama ya kununua sare.
Tumsifu Yesu Kristo. Hongereni, mmependeza sana. Na kwa kuendelea kupendeza huko, basi mimi kama mama nitawapendezesha kwa kuwanunulia sare.
Pia Kagaigai ameweza kuchangisha wadau mbalimbali kwa ajili ya kuwezesha kurekodi albamu ambayo kwaya hiyo inaendelea na maandalizi, ambapo amechangisha kiasi cha zaidi ya milioni 1,400,000.
Tumefanikiwa kukusanya shilingi milioni 1,208,000 cash. Makofi. Na Na 36,000. Kwa hiyo jumla inakuwa ni 1,444,000 cash pamoja na ahadi.
Kwa kumalizia, Kagaigai amechangia kiasi cha milioni 4 kwa ajili ya kuwezesha nyimbo 4 ambazo zinaandaliwa katika album ya kwaya hiyo, ambapo kiasi hicho cha fedha kimekamilisha mchango wa milioni 5 katika shughuli ya leo.
Taongeza shilingi milioni 4. Nipende kuwatakia kila la heri kwaya ya Mtakatifu Vincent wa Paulo. Mimi na mke wangu tutaendelea kushiriki na ninyi. Basi baada ya hayo nimesema tutaendelea kuwapa ushirikiano, na iko siku na sisi tutakuja kuimba na ninyi. Lakini niwaombe, leo mahubiri ya padri yalikuwa mazuri sana. Amesisitiza juu ya furaha, furaha na amani. Na mimi niombe wanakwaya, mtu yoyote atakayejitokeza kuja kutaka kuvuruga furaha yetu hii na amani yetu hii, huyo mtu tumkatae. Huyo mtu tumkatae, huyo atakuwa ni adui wa kwaya hii, atakuwa adui wa kigango hiki, atakuwa adui wa parokia ya Ntungamo, na atakuwa adui wa taifa la Watanzania. Kwa hiyo baada ya hayo niwatakie kila la heri wakati tunasubiria kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Tuendelee kujiandaa, wimbo wetu tuendelee kuunoa vizuri, ili inapofika siku ya siku tuje tung'are vizuri, tufurahie zaidi na zaidi na zaidi. Kabla sija mic haijaenda kwa MC, nimkaribishe makamu mwenyekiti wa kigango kama na neno, na baada ya hapo taratibu nyingine ziendelee. Kwa upande wangu mimi na mke wangu tumemaliza kazi ambayo umetutuma, na naomba Mungu azidi kuwa nasi katika yote na azidi kuwabariki na wote tubarikiwe sana.
Hapa kuna ufafanuzi ambao tunatakiwa kufafanua. Mheshimiwa mgeni rasmi ametoa milioni 1 kwanza kwa kusema kwamba ataiweka kwenye akaunti ya wanakwaya. Hapo hapo akaongeza milioni 4. Maana yake ni nini? Mgeni rasmi changio lake ametuchangia jumla shilingi milioni 5 kwenye shughuli ya leo. Wajumbe, makofi kwa mgeni wetu rasmi. Utulivu kidogo, utulivu kidogo. Asante sana waumini mlioweza kuvumilia mwanzo mpaka mwisho wa shughuli yetu ya leo, na washukuru sana. Kwa niaba ya Kigango tuunganisha pamoja na wanakwaya wa Kigango cha Ngundusi, kwaya Mtakatifu Vincent, mgeni wetu rasmi, tunasema asante. Na tunakushukuru sana mama, endelea kumtunza mgeni wetu rasmi. Baba bila mama, baba anakuwa hajakamilika. Haya yote ni sababu ya ofisi kuu ndiyo inasababisha baba aongee kwa kujiamini. Makofi kwa mama.
Nachukua nafasi hii pia kumshukuru sana mgeni rasmi, kwanza kukubaliana na ombi la kuwa mgeni rasmi kwa siku ya leo, na wimbo huu naweza nikasema kwamba kwa kweli umetoka kwa baraka kubwa sana. Tumesha rekodi nyimbo tatu zimezinduliwa, lakini huo wa nne kwa kweli umevunja rekodi. Mgeni rasmi, kwa kweli tunakushukuru sana. Wewe ni mzee wetu, ni ndugu yetu, kwa chochote, kwa lolote tumeona ni kwa namna gani umejitoa na familia yako. Sisi tumeona fadhila zako, tuko pamoja na wewe siku zote kama muumini mwenzetu, tunakushukuru sana.
Kutoka hapa Ngundusi, Anko G, Simamia TV.